Naomba mnilindie muda, tupo nje ya muda.
Mwakitolyo, habari ya jioni. Assalamu alaikum. Mlimhola, mlichiza. Hebu tusalimiane watani zangu Wasukuma, tusalimiane. Peoples. Ndugu zangu wa Mwakitolyo na jimbo la Solwa, sisi kama viongozi wa CHADEMA tumekuja kwenu kuzungumza juu ya changamoto ya maisha yenu. Ninatambua kwamba nyinyi pata ardhi ambayo haipaswi kuwapa umasikini. Mna ardhi inayokubali kulima mpunga, mna ardhi yenye madini, lakini ni kwa bahati mbaya sana unaweza ukajiuliza kwa nini watu bado ni masikini wakati Mungu ametupatia rasilimali za asili, ametupa ardhi yenye rutuba. Mnahitaji kutambua kwamba leo tunavyozungumza na nyinyi, mlipaswa kuwa na viongozi ambao wanapaswa kuwasaidieni kuondokana na umasikini, kama ambavyo Mwalimu Nyerere wakati anafukuza wakoloni miaka 63 tangu tumepata uhuru, aliwaambia wazungu, mmeshindwa kutuondolea umasikini katika taifa letu. Wazungu mmeshindwa kutuondolea ujinga katika taifa letu. Wazungu mmeshindwa kutuondolea maradhi katika taifa letu. Maadui wakubwa watatu wanaumiza taifa letu, kwa sababu nchi yetu na kila aina ya rasilimali. Ondokeni na sisi tujiongoze. Lakini miaka 63 tangu tumepata uhuru, nyinyi Mwakitolyo mna dhahabu. Badala ya dhahabu kubadilisha maisha yenu, dhahabu imekuwa ni kichomi, na leo mnasema kwamba mnafukuzwa kwenye maduara, mnakwenda kuwa ni wakimbizi katika ardhi yenu kwa sababu ya hawa manyang'au wa kijani kwa miaka 60 tangu tumepata uhuru. Kwa tambueni, adui yenu namba moja ni CCM, na CCM hawana mpango wa kubadilisha maisha yenu. Sanukeni CHADEMA, tunatambua kwamba nyinyi kama Watanzania wenzenu katika mazingira haya, ili tuweze kutumia rasilimali vizuri, ili ardhi yetu iweze kuondokana na umasikini, tunahitaji kupata viongozi. Lakini kwa sababu mifumo ya uchaguzi imeharibika katika nchi yetu, ndio maana CHADEMA hatuwezi kukubali kuendelea kusukumwa kama makondoo. Sisi sio ng'ombe, sisi sio mapunda. Kila chaguzi wanatuibia kura. Wananchi mkipiga kura, kura yenu inakosa thamani. Leo tunavyozungumza na nyinyi, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu, uchaguzi wa udiwani ambao ulipaswa kusimamia maisha yenu, uchaguzi wa bunge anakwenda Dodoma kuzungumza juu maisha yenu. Rais anapaswa kuwa mfariji namba moja, lakini CCM ameshindwa. Leo viongozi wa serikali zote nchini wako CCM, lakini matatizo ya Tanzania hayajabadilika. Mnahitaji kuungana na CHADEMA ili tupate viongozi wenye hofu ya Mungu, ili tupate viongozi wanaokwenda kuwateteni, ili tupate viongozi wanaokwenda kuwaondoa Wachina. Nyinyi mbaki kuchimba madini, serikali wawezeshe. Ni lazima muungane na CHADEMA ili tusimamie, tupate mifumo iliyo sahihi ya kupata viongozi. Wananchi mkichagua mbunge wa CHADEMA aweze kutangazwa, mkichagua diwani wa chama kingine ama rais wa chama chochote kile, lakini ikiwa ni kwa haki, basi wananchi wakifanya maamuzi, baadaye mkianza kuumizwa msilalamike. Muungane na CHADEMA katika no reforms no election. Tunazuia uchaguzi wa mwaka huu, tunahamasisha wananchi muungane na sisi ili tuweze kulikomboa taifa letu kwa hawa wakoloni wanaotufanya leo tumekuwa wakimbizi katika ardhi yetu. Mungu awabariki sana.
Peoples!
Mheshimiwa.